Kwanza nikushukuru Damaria kwa kuandaa hii mada leo, maana ni mada muhimu sana, hasa hasa ukizingatia kwamba hizi siku za karibuni, yani moto wa vuguvugu la watawala kueneza hizi nini taarifa za upotoshaji zimeongezeka kwa nguvu sana. Sasa ni muhimu kwamba na sisi tume katika jukwaa letu hili ambao kazi yake ni kujikita kwenye masuala ya kunyoosha badala ya kupindisha. Ni vizuri kwamba tuna mada kama ya leo. Kwa hiyo nikushukuru kwa hilo Damaria. Sasa mimi hoja yangu itajikita kwenye swala hilo hilo la upotoshaji ambalo limefanywa na mheshimiwa wetu Kitila Mkumbo. Na hizi siku za karibuni amekuwa akiongelea, na sasa hivi kama alivyogusia Mjahidi, ameongelea kuhusu, alijikita kwenye hoja kwamba sio kweli kwamba huyu mwekezaji hatuwezi kumuondoa, na ndio maana akaongelea hicho kipengele kwamba serikali itamwekea malengo alafu itamwekea na vigezo, na kwamba asipotimiza hivyo vigezo na malengo basi ataondolewa. Sasa ngoja niongelee sehemu ya kwanza hiyo, na kwa sababu leo umetushauri tu tusiongee porojo, tuongee kwa ushahidi, na ninashukuru kwamba umeonyesha kwamba una kopi ya mkataba wa Damaria. Sasa sijui kama ikupendeza, naomba utanisaidia kwa sababu hoja zangu mbili kubwa zimejikita kwenye
Nimeweka hapo link. Nimeweka hapo link juu kwenye pinned tweet kuna link ukiifuata utaipata hapo kwenye Telegram, unaichukua hapo hapo.
Sawa sawa. Nilikuwa niseme tu kwamba kama itakupendeza mimi nitakutajia ni kipengele, alafu unaweza ukanisaidia kukisoma ili watu kwenye jukwaa letu ili pendo watu waelewe, wasikie alafu waelewe ushahidi badala ya kuongea porojo. Sijui kama inawezekana.
Wewe endelea tu, kama baadaye ukimaliza naweza nikazisoma. Wewe endelea kwanza uchangie vizuri.
Basi sawa, hamna shida. Nikiweza nitajitahidi kusoma. Sasa hii kipengele alichoongelea Kitila Mkumbo kwamba sisi kama nchi, yani serikali itamwekea malengo huyo mwekezaji na vigezo, na kwamba akishindwa alafu ataondolewa. Sasa kipengele kimoja ambacho huu mkataba unaeleza wazi ni hiyo article ya 7 hiyo. Sasa hii article ya 7 naomba nijaribu kuisoma. Inasema hivi, kipengele cha kwanza kwenye hiyo article ya 7 inasema hivi, the government of Tanzania shall in a timely fashion issue, grant, maintain or renew all the authorities required by each of the project company and or TPA for the implementation of the approved proposals. Yani naomba mwanasheria wetu Ole Shangai anisaidie kama nitakuwa naongea vitu havijanyooka. Sasa hicho kipengele maana yake ni kwamba serikali yetu ya Tanzania katika muda mwafaka itatoa na sasa grant sijui tunaweza tukasema vipi kwenye lugha yetu.
Ni kutoa kibali, ni kutoa kibali. Ndio.
Itatoa kibali na ama ita renew, yani
Na itawezesha au itaongeza muda. Kurenew ni kuongeza muda kwa hiyo hata ule muda kama watapangiwa muda itatakiwa iongeze muda.
itaongeza muda. Sawa kabisa. Sasa kwenye na inazungumzia hiyo kwenye hayo mambo ya utekelezaji ambayo ndio implementation hiyo ya mapendekezo yaliyohalalishwa, ndio approved proposals. Na kwa sababu ni mkataba mama, maana yake ni kwamba hivi vipengele vitahusu pia hiyo mikataba wanaodai, kwa sababu kama watu wanakumbuka, viongozi wetu wengi ikiwa ni pamoja na wabunge walituaminisha, na hii nikiongelea wabunge namuhusisha pia na spika wetu wa bunge, aliongelea kwamba huu mkataba ni makubaliano, alafu kwenye hiyo mikataba ya utekelezaji sasa ndio na mipaka ndio itawekwa huko. Sasa hiki kipengele kinahusu pia hiyo mikataba ya utekelezaji. Sasa nitakisoma haraka haraka kipengele cha pili hiki, maana ni muhimu, sehemu tu ya kipengele cha pili. Hii inasema kwamba the government of Tanzania acknowledges and agrees that issuing, granting, maintaining or renewing such authorization in a timely manner, sorry, in a timely fashion is critical to the successful and timely implementation of the approved proposals. Sasa manake kwa kifupi ni kwamba yani hii ni kama kiapo kwamba sisi kama nchi, yani serikali yetu kama inaapa kwamba inakubali,
Ninatambua.
inatambua na kukubali kwamba itatoa hayo mamlaka ya kuongeza huo muda au kuongeza huo muda katika muda mwafaka, na inatambua kwamba ni swala nyeti na la muhimu hilo katika kuongeza huo muda. Nasoma hicho kipengele makusudi kwa sababu nitaeleza huko mbele kwa maana yake halisi ni nini. Sasa ukija kipengele cha tatu sasa kwenye article ya 7, na hii kipengele Damaria ni muhimu, na naomba watu na angekuwepo ndugu yetu Mjahidi, hiki sasa hiki kipengele pamoja na kwamba ni kidogo kwenye article ya 7, lakini ni kipengele binafsi, yani naona hiki kipengele ndio funga kazi, yani ndio majanga yamekaa hapa. Sasa hiki kipengele naomba pia mwanasheria wetu Ole Shangai atusikilize kwenye kipengele alafu atujazie tafsiri yake. Sasa hiki kipengele kinasema hivi, hivyo vipengele viwili, cha kwanza na cha pili, tulikuwa tunaongelea kuhusu kukiri na kutambua hizo haki za hiyo mikataba ya utekelezaji. Alafu sasa cha tatu kinasema hivi, once issued or granted, no authorization granted in relation to any project shall be revoked. Rudia tena. Once issued or granted, no authorization granted in relation to any project shall be revoked, altered, modified, or fail in the renewal or extended by the government of Tanzania. Sasa alafu inaendelea kwamba
Bado hujamaliza. Ehe, endelea.
alafu inaendelea kwamba or the relevant state authority or agency without the prior consultation with the PCFC representing the Emirates of Dubai. Yani kwa maneno mengine
Malizia, malizia kwanza, kuna sentensi ya mwisho.
okay, ngoja niendelee sentence ya mwisho. Basi ngoja nirudie haraka haraka yote kwa sababu sio ndefu.
Sawa.
Inasema hivi, inasema hivi, na naomba watu wasikilize kwa makini.
Sio ndefu, soma yote.
Once issued, sasa anazungumzia hizo hayo mapendekezo na ya
Kivibali, vibali tuseme kwa kifupi.
vibali vya utekelezaji sasa, ambao ndio vitaathiri hata hizo HGA wanazoziita. Sasa kinasema hivi, vikishatolewa hivyo vibali, once issued or granted, no authorization granted in relation to any project shall be revoked.
Hiyo ni namba moja. Alafu pia inasema altered, modified, yani haiwezi kubadilishwa, hata kama imeandikwa haiwezi kubadilishwa ikafutwa,
Kwa hiyo haiwezi kufutwa, haiwezi kufutwa, haiwezi kubadilishwa, haiwezi kusahihishwa
kusahihishwa. Or, na hii muhimu, or fail to be renewed, fail to be renewed or
au ikashindikana au ikashindwa kuongezwa muda
kuongezewa muda upya, kuongezewa muda upya, or extended by the government of Tanzania. Yani maana yake ni kwamba serikali yetu hamna namna yoyote ile, yani inaweza isitoe hicho kibali au ikasitisha au makubaliano au mapendekezo ya utekelezaji, ama ikafuta au ikashindwa
au kubadilisha au kubadilisha masharti, kitu ambacho Kitila amekizungumzia.
kuongezea muda
Hakuna kitu kama hicho.
ama kuongezea muda. Manake ni kwamba hata kama hizo HGA, manake wao wanadai kwamba hizo HGA zitakuwa na muda wa ukomo. Sasa hiki kipengele kinasema huo muda wa ukomo ukiisha, manake ni kwamba ni lazima huo mradi uongezewe muda, hata kama muda utakuwa umeisha, ni lazima uongezewe muda. Sasa hapa hiki kipengele kinaendelea kwamba kinasemaje?
Umeiona?
Nitaka nisome kile kipengele.
Inasema kwamba haiwezi kubadilishwa wala hata haiwezi kunyimwa kibali cha kuongeza muda.
Sawa kabisa.
Na hiyo sio tu kwa serikali ya Tanzania bali ni kwa mamlaka yoyote husika au taasisi yoyote
Sawa kabisa.
bila kupata au bila kushirikisha kampuni ambayo itakuwa inawakilisha ufalme wa Dubai.
Ndio.
Na anasema kwamba if such a revocation to renew or extend would have a material adverse effect, iwapo hatua hiyo ya kubadilisha au kuongeza muda itakuwa inaleta athari kubwa kwenye mradi.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo wao wakisema kwamba usipotoa kibali hiki itaathiri mradi, basi ni lazima.
Sawa kabisa. Ndio.
Ndio hivyo kwa kifupi, kwa lugha nyepesi. Joseph, sijui hiyo nani unayo hapo hiyo ibara?
Ulikuwa unaniuliza mimi?
Okay. Sijui Joseph. Nilikuwa namuuliza Joseph aishangae.
Aha, nashukuru.
Sijui kama anayo ibara anayo. Anyway, endelea kwanza Joseph, kama atakuwa na lolote atauliza.
Sasa nachotaka kusema Dada Maria ni kwamba hiki kipengele hiki pamoja na kwamba kimefichwa kwenye sehemu ndogo sana, lakini hiki kipengele kina mauaji mazito yani. Na sielewi kwa nini wanasheria hawajaongelea sana hiki kipengele, kwa sababu maana yake hiki kipengele, na hii lazima tuelewe hiki kitu, maana yake ni kwamba hata kesho na kesho kutwa wakituletea hizi HGA wakasema kwamba mnaona sasa mlisema mikataba haina ukomo, tuliwaambia ukomo utaweka kwenye HGA, lakini kwa kipengele hiki lazima tutambue kwamba hata kama HGA zitakuja zitasema zina miaka 10 au 5, hiki kipengele kinasema kwamba hizo HGA lazima ziongezewe muda, muda wake ukiisha ni lazima ziongezewe muda. Yani hamna kutoka hapa, na ndio maana yani kwa kipengele hiki maana yake ni kwamba tutaendelea mpaka mwisho wa dunia. Alafu kuna watu, kuna wanasheria wamekuwa wakituambia kwamba mpaka sisi Wakristo tunasema Yesu atakaporudi. Sasa hiki kipengele ukikisoma, hata akirudi Yesu bado itabidi akaongee na DP ili huo ukomo ukubaliwe kuisha. Kwa maana yake ni kwamba kuna uwezekano hata Yesu mwenyewe anaweza asikubaliwe, asitishe huu mkataba. Yaani ndio majanga ya huu mkataba. Nilitaka niliongelee hiyo Damaria kwa sababu kuna hizi hoja kwamba kwenye hizi HGA tutaweka ukomo, alafu huo ukomo ndio utakuwa Akizembea basi tutamuondoa, lakini hiki kipengele kinaeleza wazi wazi kwamba hamna namna tunaweza tukamuondoa. Yaani tukishakubaliana tu kwenye zile HGA tukatia saini, basi maanake ni kwamba hata zikiisha ukomo inabidi turudie tuwape tena na tena na tena na tena mpaka mwisho wa dunia. Ni hicho nitaka nikiongelee kwa upande wa ukomo. Sijui kama nimeeleweka Dada Maria.
Ndio. Umeeleweka Clement, na Joseph aligusia hii, ndo alisema ile promptly, na pia ukiangalia kwenye uchambuzi wa Secretariat ya Bunge, ingawa hawajaizungumzia sana, wamesema ibara ya 7 inaielekeza serikali ya Tanzania kutoa na kuhuisha kwa wakati vibali vinavyotakiwa kutolewa au kuhuishwa kwa ajili ya kampuni ya DPW au TPA ili kuwezesha utekelezaji wa wakati kwa wakati miradi iliyoainishwa. Kwa hiyo hii ni kama vile tulivyokuwa tumeongea kwamba inaiweka kwamba ni muhimu ili kwamba miradi ile itekelezwe kwa wakati na isipate athari kubwa.
Shukrani sana. Sasa hoja yangu ya pili na ya mwisho inahusu ile kauli yake kwamba wasipotimiza malengo na vigezo basi tutawaondoa. Nadhani alitumia kauli ya kwamba wakishindwa kutekeleza hiyo vigezo na malengo basi tutawaondoa. Sasa naomba tuangalie hii article ya 8, Dada Maria, kama unaweza ukanisaidia. Sasa mi nitasoma tu article ya 8 na kile kipengele cha A, alafu nitaruka nitaenda kwenye kipengele cha pili. Sasa hii article ya 8 ina kipengele cha kwanza inasema
Hii inahusu ardhi, ili watu waelewe. Ibara ya nane ni kuhusu ardhi.
ndio.
Ehe.
Sasa inasema hivi, the government of Tanzania shall take all the necessary actions to ensure acquisition and grant of rights to DPW or the relevant project company. Sasa kabla sijasoma kipengele A cha hiyo cha hiyo sehemu ya kwanza, and labda tu niongelee tu jinsi nilivyoelewa mimi. Maanake ni kwamba serikali ya Tanzania itachukua hatua zote zinazotakiwa kuhakikisha kwamba umiliki kuhakikisha umiliki wa haki zote kwa hiyo kampuni ya DPW. Alafu inakuja inasema or the relevant project company to. Sasa A inasema to access, possess and use land in connection with each project. Yaani maana yake kwa kifupi ni kwamba serikali ya Tanzania itahakikisha kwamba inamwezesha DP World kumiliki ardhi na kuitumia hiyo ardhi kuhusiana na masuala yote ya mradi. Alafu sasa kipengele cha pili kinasema hivi: The government of Tanzania shall take all actions necessary in accordance with the law to ensure that the land rights remain available at all relevant times and that the integrity of the project is unharmed by any future infrastructure that may cross or is developed near the projects which future crossing and development shall be at the risk and expense of the third party developer. Kwa kifupi hicho kipengele
Ngoja nikusaidie kuisoma hapo kwenye uchambuzi wa Secretariat wameichambua vizuri tu.
Wamesema serikali ya Tanzania itachukua kila hatua inayostahili kwa mujibu wa sheria za nchi kuhakikisha kuwa haki za ardhi katika mradi zinalindwa muda wote na kwamba mradi hautaathiriwa na ujenzi wa miundombinu kupita eneo la mradi au mwendelezo yoyote jirani na eneo la ardhi.
Nashukuru.
Ndio hivyo kwa kifupi.
Ndiyo. Na hizi haki ili watu waelewe, hizi haki anapewa DP World, zinaongelewa ni haki za DP World, sio haki za Mtanzania au mwananchi. Hizi ni haki za DP World kumiliki ardhi watakaoitaka ambayo inaendana na masuala ya utekelezaji wa miradi yao. Sasa maana yake ni kwamba, na kwa sababu kipengele hii sheria imeshasema, haya makubaliano yameshasema kwamba Tanzania itabidi, serikali ya Tanzania itabidi impatie yeye atakapohitaji hicho kipande, na masharti hayajatoa yani ukubwa wa hicho kipande, kwamba atapewa tu kama kipande akizidi eka 10 au eka 20, yani kipande chochote kile. Maana yake sasa ni kwamba leo hii DP World akisema yeye kazi zake ana makontena mengi yamejaa, anahitaji sehemu au shughuli yoyote anayofanya, anahitaji Morogoro nzima ile. Maana yake ni kwamba huu mkataba DP World amepewa nguvu kwamba serikali ya Tanzania ni lazima impe hicho kipande. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa akihitaji Morogoro yote ile kwamba anataka kufanyia shughuli zake, serikali yetu inabidi impe, na siku nyingine akihitaji Iringa inabidi impe. Sasa maana yangu nini? Maana yangu ni kwamba ukiangalia sasa kwa kipengele hicho, maana yake ni kwamba DPW ana uwezo yani wa kuchukua yani nchi nzima na serikali yetu inatakiwa impe. Sasa nitaka nimkumbushe Kitila Mkumbo kwamba kwa mkataba huu mtu pekee mwenye uwezo wa kumuondoa mwenzie ni DP World. Sisi hatuna uwezo wa kumuondoa DP World, na hivyo vifungu vyote vinamlinda DP World. Hoja yangu ilikuwa ni hiyo tu, Damaria. Nashukuru sana kwa muda.